Kwa watoto mapacha utaratibu wa unyonyeshaji ni ule ule. Unaposhika watoto wako mapacha hata kama ni watatu, unawanyonyesha utaratibu ule ule, lazima anaanza nyonyo. Mmoja anashika huku, mmoja anashika huku. Kwa sababu gani? Na mtaratibu kwa sababu gani? Mtoto anyonye ziwa moja alimalize, ndio muhamishie ziwa la pili kwa wale anaozaa mmoja. Hawa mapacha mwache anyonye. Alafu hata kama una watatu, sasa usijue unachukua watatu kila saa unamchukua huyu unampa huyu. Unatakiwa saa nyingine unawabadilisha. Nikimchukua huyu aanze, kwa sababu yale ya kwanza kidogo yale yana mafuta, kuna inaitwa colostrum hiyo, kina virutubisho vikubwa zaidi. So vinaenda kwa mtoto mmoja. Kwa hiyo inatakiwa kidogo unawachanganya, lakini utaratibu wa unyonyeshaji ni ule ule. Wanapofurukuta, wanapolia unawanyonyesha. Sio kwamba sasa huyu mbona huyu amenyamaza, huyu hajalia, huyu unamnyonyesha huyu, hapana. Huyu anataka kunyonya mnyonyeshe, huyu anataka kunyonya mnyonyeshe. Na utaratibu wa unyonyeshaji, nyonyesha ziwa moja mpaka liishe, ndio unamhamishia ziwa la pili.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.